GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kusema kweli serikali ya awamu ya tano imefanya kazi ambazo kila mtu anaziona. Hakuna cha kusema hazioni. Labda mtu anasema tu akiona chekundu atalazimika kusema cheusi kwa kutaka yeye mwenyewe. Kuhusu wilaya zetu za Nkasi, mfano wilaya ya Nkasi Mheshimiwa, tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Vituo vya afya tumepata vitatu ambavyo vimekarabatiwa ni kama hospitali za wilaya. Na Manyere pale mjini tuna hospitali ya Mission DDH. Ni hospitali nzuri sana Mheshimiwa. Haina msongamano, haina chochote ambacho unaweza kukosa. Na kuna chuo pale kinatoa manesi na kinatoa diploma za watu wa maabara. Na shangaa Mheshimiwa anasimama pale kusema na Manyere hamna huduma ya afya. Watamshangaa wananchi. Na hata wale baki wa Chadema 100 200 hawataweza kumpa kura. Wanajua kazi inayofanya katika wilaya ya Nkasi. Mimi kama mimi napita kwenye CCM na hapa mbele ya bunge lako tukufu, sitapita kufanya kampeni. Talala usingizi. Watanipa kura atashangaa. Na hao Chadema ambao wako waliobaki watatu wanne, kura hawezi kupata. Wanajua wanazofanya kazi katika wilaya ya Nkasi. Wilaya yetu haina tatizo la huduma za afya. Kwa sasa serikali imeimarisha. Mheshimiwa Naibu Waziri mwenyewe ashafika mpaka Wampembe ambako ndio nikozaliwa mimi. Ni mwisho wa nchi, anafahamu. Kituo cha afya kimejengwa kama hospitali ya wilaya. Kirando kimejengwa ambapo ndio wageni wanaingilia, sio na Manyere Mheshimiwa. Jiografia wilaya Nkasi, wageni wanaoingilia hawaingilii na Manyere. Wanaingilia Kirando, wanaingilia Wampembe, wanaingilia Kabwe. Na Manyere iko mbali na mpaka kama kilomita 100, sehemu nyingine kilomita 90. Wao wageni watapita wapi? Na akifika na Manyere kuna hospitali mbili. Hospitali ya Mission Mheshimiwa ni kubwa sana, hospitali ya Mission. Watu wanaifahamu, ina sifa kubwa sana. Hakuna katika mkoa wa Rukwa, labda Sumbawanga. Sasa kwa nini tuna tatizo tunasema uongo mbele ya wananchi? Tuseme ukweli, serikali kitu iliyofanya. Kwanza Rais Magufuli mheshimiwa na mambo hawezi kufanya kampeni. Juzi shahidi mjomba huyu hapa, mjomba wa Tunduma, aseme ukweli. Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu TARURA. TARURA mimi siseme habari ya kuongezewa pesa. Maana hata TANROADS wana mabarabara vile vile nao imeharibika. Mvua haikunyesha upande wa TARURA tu, barabara zote. Tutafute tu hela sehemu zingine ziongezwe upande wa TARURA. Lakini kupunguza pesa kutoka TANROADS, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa matatizo. TARURA itafutwe pesa sehemu nyingine iongezwe pesa. Lakini kupunguza kwa asilimia utapata matatizo. Alafu mheshimiwa, tukizungumza habari, nimesoma mimi habari ya EPR, wamegawa kila halmashauri pesa sawa. Kuna halmashauri mheshimiwa zingine kata 4, kata 6, halmashauri zingine kata 28. Na nimezungumza hapa mheshimiwa, halmashauri zingine mheshimiwa zimegawiwa kisiasa. Kisiasa kabisa. Hatuwezi kugawa kila halmashauri laki nne, laki nne, laki milioni mia nne, milioni mia nne. Wakati wengine wana kata 6, sasa wengine kata 28. Sasa mheshimiwa, hii haiwezi kuwa sawa mheshimiwa. Vile vile habari ya maboma ya maabara vile vile wamegawa 8 8 kila halmashauri. Kuna halmashauri mheshimiwa zingine ziko humu mzee, ukizungumza ni aibu. Kata 6, kata 8. Mheshimiwa, haiwezekani mheshimiwa Jafo. Hii lazima mpitie upya mheshimiwa. Mgao msifate kwa halmashauri wa maboma, wa maabara, wenye vituo vya afya, zahanati, haiwezekani. Kuna halmashauri hapa amepewa hapa kata 6 zipo, uongo kweli? Kuna halmashauri kata 8, uongo kweli? Kwa nini wapate za vituo vya afya vitatu, wapate maabara 8? Haiwezekani. Hii haiwezekani Mheshimiwa Jafo. Hatuendi hivyo. Lazima tufate idadi ya kata ndio tunakwenda kisawa. Nimechunguza mimi, wewe ungeusema, lakini mimi nasema kweli mpenzi wa Mungu, hatuwezi hivyo. Kuna wabunge hapo alipewa halmashauri, alipewa majimbo kisiasa. Leo anataka kupata mgao tena kisiasa. Haiwezekani. Mheshimiwa, hilo naona mpitie upya. Mheshimiwa Jafo na katibu mkuu Nyamuhanga namwamini sana, apitie upya. Kwangu kuna maboma kule vituo vya zahanati mheshimiwa, Chaitindi, Tambaruka, Mashete, Matala vimepigwa bati mheshimiwa, hatujavimaliza mpaka leo. Nikukumbusha mheshimiwa, Kabwe unaifahamu na mheshimiwa Nyamuhanga anaifahamu Kabwe vilivyo.
Natakiwa kituo cha afya kijengwe Kabwe haraka iwezekanavyo. Kabwe peke yake na Korongwe ni sawa na majimbo mengine humu ndani yalimo. Idadi ya watu na umbali kutoka wilaya Nkasi. Inatakiwa na yenyewe pia kituo cha afya. Kuna bandari kubwa. Wageni kila siku wanaingia kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Zambia. Ndio hiyo mji ambao uko mpakani. Kwa hiyo naomba kituo cha afya kijengwe pale. Kuna kituo cha afya kidogo hakitoshi mheshimiwa. Kuna halmashauri ndogo ndogo nikizitaja hapa mzee ni hatari. Wanazijua, Mheshimiwa Jafo anazijua. Ujenzi wa ofisi za tarafa vile vile mheshimiwa. Tuna tarafa na Manyere ina miaka makao makuu ya wilaya, haina ofisi ya tarafa. Kuna Kate vile vile, Kate tarafa ya siku nyingi, Kate haina tarafa, ofisi ya tarafa. Sasa tunaomba na wenyewe wajengewe maofisi ya tarafa, wawe na ofisi zao. Nimeona wengine wanajengewa kwenye halmashauri zina kata 5, zina kata 6 humu. Haiji. Haiji kabisa. Halmashauri nilizungumza hapa. Tumejazana wabunge humu. Tume ya uchaguzi ipitie upya ugawaji wa majimbo. Ipitie upya ugawaji wa majimbo. Kuna majimbo yanakata 28 mpaka 30. Kuna majimbo mengine mheshimiwa yanakata 6, yanakata 8. Kuna halmashauri zingine zinakata 5, zinakata 6. Jana kazungumza mbunge hapa kwa povu kuhusu madiwani wanadai shilingi 540,000, milioni 540. Na shangaa anajua kuzungumza humu kudai pesa wakati marupurupu ya makusanyo ya halmashauri kule jimboni kwake, mkoani kwake ndio wapewe madiwani wako. Sio Jafo atoe hela za serikali kuu. Madiwani wanapewa posho vikao kutokana na makusanyo ya halmashauri. Haiji hapa kumbana Jafo apeleke pesa. Tulizungumza hapa. Halmashauri kama ina uwezo kukusanya asilimia 80 ifutwe. Kwa hiyo halmashauri yako kama inaendelea na madiwani haina uwezo, hiyo sio halmashauri. Futilia mbali. Hamna kubembelezana bembelezana hapa. Ndio sheria inasema hapa. Kama mkurugenzi akusanye vile vile alizungumza hapa, ajieleze huyo mkurugenzi. Aitwe ajieleze, hafai.
Mheshimiwa Keissy, muda wako umekwisha. Asante sana.
Mheshimiwa, bado kidogo nimalize sentensi moja. Kwa hiyo mimi nazungumza ukweli Mheshimiwa Naibu Spika.
Umeisha Mheshimiwa. Mheshimiwa Jafo ameshakuelewa.
Shukrani sana, nashukuru, naunga mkono hoja asilimia 100% na halmashauri sio na uwezo, futi ya mbali, tugawe upya majimbo.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nao.